Karibu katika sehemu hii ya tatu ya simulizi ya kisa cha kweli ambacho kimemkumba bidada ambaye aliamua kuandika katika DM ya MC Nsena kumwelezea kisa chake cha kweli kabisa ambacho kimemkumba na kinamfanya mpaka leo hii yeye na mama yake hawazungumzi kutokana na ugomvi uliowahi kutokea huko nyuma. Tunaendelea katika sehemu ya tatu. Nilichelewa sana kulala maana nilitumia muda mwingi kutafakari. Ilipofika saa 9 usiku, usingizi ulianza kunichukua taratibu. Nilienda kulala nikiwa kichwani najua nachokiwaza. Nilikuwa nimepata suluhisho la nini kuwaeleza familia juu ya msimamo wangu, kumradhi. Ukweli sikuwa tayari kuweza kufungiwa ndani na mama. Na mama alionyesha kudhamiria alichozungumza. Asubuhi kwa kucha nikawaeleza familia kwamba nimeamua kurudi katika dini yangu na nimeamua kufikiria namna ya kuachana na huyo mwanaume, ila wanipe muda kidogo. Lengo langu lilikuwa nikaongee na mchumba wangu. Waliniruhusu kweli na kutoka ndani ya nyumba. Nikakutana na mchumba wangu kama kawaida kuelekea kazini. Akaniuliza vipi sasa utaratibu wa maandalizi ya harusi yetu. Nikamwambia leo naomba tusikae kazini, tutoke tuzungumze. Tukaomba ruhusa kazini na tukatoka kwenda kuzungumza. Nikamweleza kila kitu kuhusu kikwazo cha dini na nikamweleza wazazi wangu hawajui mimi ni mjamzito. Nikamwambia wazazi hawataki kusikia mimi kuolewa na wewe kama nimebadili dini. Aliinamisha kichwa chini na kutafakari, akaniuliza unanipenda sana? Nikajibu ndio. Basi mimi nitabadilisha dini, nitakuwa Mkristo ili mimi niweze kukuoa wewe, mwanamke ninayekupenda sana. Nikaanza kulia pale. Akasema anaenda kuambia familia yake kuwa anaenda kubadili dini, anahamia Ukristo. Basi tuliagana na nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta wazazi wako sebuleni. Nikawaeleza kila kitu kwa utaratibu. Nikawaeleza kuwa nimemweleza kijana kuwa tuachane juu ya kigezo cha dini. Akasema yeye yuko tayari kubadili dini awe Mkristo. Mama akadakia, mwambie abadilishe umaskini awe tajiri. Nikamwambia mama, umaskini hauwezi kubadilika siku moja, tutafanya juhudi tuweze kujikwamua. Mama akasisitiza, mwambie kwanza ajenge nyumba nzuri kwa wazazi wake, sisi tupate sehemu nzuri ya kufikia. Awatoe wazazi wake kuuza sokoni, kama hayo hawezi kuyafanya basi sitaki kumwona hapa nyumbani. Nikamsogelea baba, nikamuuliza baba, mbona huongei lolote? Baba akasema, wewe siku zote unamuona mama yako mbaya na hutaki kumsikiliza na wala hutaki kutusikiliza sisi. Ikabidi nimwambie baba ukweli, mimi ni mjamzito na ninampenda na amesema atabadilisha dini. Mama yangu akaanza kulia huku anashika tumbo lake. Akasema, ninalilaani hili tumbo lililokuzaa wewe. Ninalikausha uzazi, hautokaa upate mtoto. Baba akamjibu mama akamwambia, maneno gani hayo ambayo unazungumza kwa mtoto na unaona kaisha sema tayari ana mimba? Mama akajitaja jina lake akasema, mimi fulani, mimi fulani, ukizaa huyo mtoto. Akanitemea mate tumboni kisha akaondoka zake. Nilibaki pale chini nalia sana nikiwa sijui nifanye nini. Usiku ule ule nilimpigia mchumba wangu nikamwambia aje anichukue nyumbani, naondoka, siwezi kuishi tena hapa nyumbani, sina amani. Wakati hayo yote yakiendelea, kaka zangu walikuwa wanatazama tu, wasiseme chochote, kitu ambacho kiliniumiza sana. Nikawaaga, nikawaambia mimi naondoka, hamtokaa mnione tena nikija kwenye hii nyumba. Nikamtazama baba nikamwambia hivyo hivyo, mimi naondoka, hamtokaa mnione tena kwenye hii nyumba. Mchumba wangu alifika karibu na maeneo ya nyumbani, akanitumia meseji. Nikakusanya kila kilicho changu kuondoka na hakuna mtu alinizuia. Nilitoka nje hadi kwenye bajaji aliyokuja nayo mchumba wangu. Nilivyoingia tu kwenye bajaji, mchumba wangu akaniuliza.
Mchumba wangu akaniuliza, tunaenda wapi? Mimi bado naishi kwetu, sijapanga. Ikabidi nimpigie dada yangu Dr. Bingwa. Nikamwelezea kila kitu, akanipa pole, akaomba kuongea na shemeji yake, kisha akanitumia 500,000. Akatushauri twende tukachukue hoteli nzuri tukae siku 2-3 huku tukitafuta nyumba. Tukipata nyumba tumpigie simu. Kweli tulienda hoteli huku tunatafuta nyumba. Namshukuru sana dada yangu. Tulipopata nyumba tulimtaarifu dada yangu, akanilipia nyumba mwaka mzima na kuninunulia furniture za ndani. Yaani huwa nikikumbuka nalia sana. Wiki ya kwanza ikakatika tukiwa kwenye nyumba yetu, nikiwa nikiwasiliana na dada yangu tu. Kaka zangu wala hatukuwa tunawasiliana. Msikilizaji ama wa simulizi hii, na mimi pia nimepata hisia kidogo kutokana na simulizi hii. Kiukweli inavuta hisia sana. Na tunaendelea hivi, jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana. Wiki ya pili maisha yaliendelea vizuri. Ndani ya hiyo ya pili, usiku mmoja nikiwa nimelala niliota nakimbizwa na nyoka. Nilikimbia hadi sehemu ambayo sijui, ila ni katikati ya pori. Nilikimbia hadi nikajisikia kichefuchefu, nikaanza kutapika ndotoni. Nilishtuliwa na mchumba wangu akaniambia, vipi, mbona kama unataka kutema kitu kilichokuingia kilichokuniga kwa nguvu? Ghafla akashtuka akasema, hizo damu miguuni vipi? Nilishtuka, nilikuwa natoka damu, nikashuka kitandani na kujiangalia. Nilichukua simu na kumpigia dada yangu na kumweleza. Dada yangu alishtuka sana, akasema fanya utaratibu uende hospitali mara moja. Mchumba wangu wakati huo hajui afanyeje, akawa anashangaa damu zikiwa zinatoka tu. Ikabidi tuchukue boda ambao walikuwa kijiweni, kijiwe cha karibu, tukaelekea hospitali. Hospitali wakanichukua, wakanipima, majibu yakaja, mimba imeharibika. Wakaniuliza imekuwaje, kama nimepigana au nimeanguka. Mchumba wangu akawajibu aliweweseka tu usiku kama anataka kutema kitu kizito, akawa anakisukuma, ndio ghafla tukaona damu zinatoka. Nililia sana, nikakumbuka yale maneno ya mama, nikakumbuka alivyonitemea mate tumboni. Nilikaa hospitalini, baada ya siku 3 nikarudi kwangu. Baada ya miezi 2 kupita nilipona kabisa na nitegemea kuanza kuona mzunguko wangu wa mwezi vizuri. Na kweli nilianza. Roho ikawa inaniuma, inanituma niwapigie nyumbani nimewakumbuka. Lakini tangu nipate haya matatizo sijamueleza baba wala mama. Nikawaza nikiwaeleza watanichukuliaje. Ukweli nilikuwa na hasira sana na wazazi wangu, hasa mama. Nikasema wacha nijishushe niwapigie. Nikaanza na baba, yeye hakupokea japo baadaye alinitumia message kuwa yuko kikaoni atanipigia baadaye, na nikamweleza kila kitu, akasikitika sana. Nikampigia mama pia zaidi ya mara 10 hakupokea. Nikawapigia kaka zangu pia, nikawaeleza, nao waliumia sana. Ulipofika wakati wa kwenda kulala, message ya mama ikaingia ikisema, maneno ya mzazi hayapiti bure, huo ni mwanzo tu, sahau kubeba mimba, na hili linalokuja ndio litakusumbua na utajuta kwa yale yote ulionifanyia. Kiukweli hii message iliniumiza sana. Nikamwonyesha mchumba wangu, akasema tusali, kila kitu kitakuwa sawa. Tukalala. Kikawaida mimi siku zangu naingia siku 3 zikizidi 4, lakini hii ilizidi, nikaenda wiki nzima. Nikampigia dada yangu, akaniambia kuwa huwa inatokea mara chache chache, hasa kama imetokea miscarriage itakata yenyewe, haina shida. Wiki ya pili ikaendelea, wiki ya tatu mwezi ukakata bado tu. MC Nsena kakaangu, mimi nilikuwa mtu wa kuvaa pedi tu, mwezi wa pili navaa pedi tu. Dada akashauri niende hospitali. Hospitali kupima Kila kipimo, ila sina ugonjwa wowote. Wakaniuliza kama natumia uzazi wa mpango wowote, nikawaambia hapana. Wakanipa dawa za kutumia, ila ndiyo hali ikawa zaidi ya awali. Hali iliendelea hivyo hivyo. Jumapili moja nilienda kanisani, niliwahi kukaa sehemu ambayo padri akipita lazima nitamuona kwa ukaribu, na wakati wa kumwaga maji ya baraka nikakaa eneo ambalo ingekuwa rahisi mimi yale maji kunifikia. Wakatoliki mnaelewa. Nikasema kwa imani kutoka ndani ya moyo, yale maji yakiniangukia hata kidogo tu nitapona. Na kweli padri alipita akamwaga maji ya baraka kwa waumini, na kweli hiyo sehemu nimekaa mimi maji yalinipata kwa wingi. Yale maji yalivyonimwagikia tu nikaanza kusali sala ya Salamu Maria hadi natoka kanisani nilikuwa na sali tu. Hapo inafika tamati ya sehemu hii ya tatu ya simulizi hii ya kisa cha kweli ambacho cha bidada ambaye tumehifadhi jina lake kutokana na unyeti wa simulizi yake ya kisa hichi cha kweli. Huu ni kama ushuhuda, na dada huyu amekumbana na waswaibu kutokana na ujauzito alioupata, lakini mwisho wa siku anaota ndoto ya jinamizi fulani linamkimbiza katika msitu, na mwisho wa siku mimba yake inaharibika. Tutajua ni kitu gani hasa ambacho kitajiri mbeleni. Sasa hivi ameamua kumrejea Mungu na sasa hivi anasali sala ya Salamu Maria kwa ajili ya kuweza kupata ukombozi wa kile ambacho kimemsibu. Sasa hivi anapitia changamoto ya kuwa katika siku zake kwa takribani mwezi wa pili. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya undani wa simulizi hii.